Yes, mtazamaji wa Bongo Headline, mchezo wa CRDB jana umetamatika kati ya Yanga dhidi ya Singida Black Star na Yanga ameibuka na ushindi wa goli 2-0. Yanga imekuwa ni timu ambayo imebeba kila kitu. Mzee Chembela, nipo na wewe hapa leo tuzungumzie Yanga yako. Shikamoo.
Wala salama.
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Jana Yanga bwana mmebeba kombe jingine kule Zanzibar.
Kawaida yetu.
Kawaida yenu.
Kawaida yetu hata ukiweka kikombe cha karatasi ukisema hiki kikombe sisi tutachukua hicho.
Hata vya kombe?
Cha karatasi kile, utengeneza karatasi mfano wa kikombe, alafu sema hiki kikombe Yanga atakichukua.
Kwamba Yanga anakuwa katili sana akiosha ona kombe.
Sana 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 sana. Anakuwa katili sana.
Mzee Chembela, wewe kwenye mpira ni mkongwe sana. Yanga amechukua vikombe vitano kwenye msimu huu. Kuna timu Tanzania ishawahi kutokea ikabeba vikombe vitano ndani ya msimu mmoja?
Mfululizo bado.
Bado.
Sijawahi kuiona. Yaani ndio inaweka historia ya mpira. Kwa hiyo hii ni timu kubwa Tanzania. Umeona? Au Tanzania, hasa tuseme Tanzania imeweka historia.
Imeweka historia. Mchezo wa jana uliutazama kwa jicho gani wewe kama mdau wa mchezo?
Mpira wa jana ulikuwa mzuri. Watu unajua, watu wa Simba wanasema kwamba wale ndugu zenu nini, lakini mpira ulivyochezwa jana hakuna udugu pale.
Kuna
Wale walikuwa wanataka kikombe, hakuna udugu, wale walikuwa wanataka kikombe. Lakini sasa hisia za Simba wanasema sisi tumecheza na ndugu zetu. Sawa, ndugu zetu tumecheza nao, tumewafunga goli 2-0, na nyinyi ndugu zetu tumewafunga 2-0 vile vile. Na katika wafungaji mmoja wapo alikuwepo.
katika wafungaji?
Mmoja wapo alikuwepo kwenu kawafunga na wale kawafunga.
Kwa hiyo ni muda wa kuelana. Sawa Mzee Chembela. Yanga amebeba vikombe vyote. Ina maana kwa tafsiri hiyo ndani ameshamaliza kila kitu.
Wapi?
Ligi yetu ya ndani kwamba ameshamaliza kila kitu.
Ya ndani tushamaliza, tunaanza tena mwezi wa 8 ngao ya hisani, lakini kwa ndani tushamaliza, hamna kikombe kingine.
Hamna kikombe?
Hamna kikombe kingine.
Kwa hiyo kikitokea kingine
Tunachukua. Timu yetu si bora bana. Wewe kitu unakiona hata babu wewe mwenyewe kitu unakiona, sasa unauliza nini tena? Kitokea kingine tunachukua. Timu bora. Hakuna timu bora zaidi ya Yanga. Hao wanajisifia tu, oh sisi bora sawa. Oh sisi Afrika siji hata ya 4 sawa. Ndani kwako wangapi? Na umefanya nini ndani kwako? Sasa hivi Simba ukimwona na kikombe mpelekee polisi akamatwe.
pelekee polisi?
Akamatwe.
Kwa nini?
Hana
Hana kombe lolote.
kombe lolote, hana. Sasa ukimwona nacho kakipata wapi? Hajaiba Jangwani?
Wewe umefuata Jangwani hiyo.
Kaiba Jangwani itakuwa.
Sawa. Mchezo wa jana na mchezo ule mliocheza wa mwisho ambao uliwapa kikombe cha NBC, unaona ni mchezo gani ulikuwa na tension kubwa na kuonyesha kwamba huu ni mchezo mkubwa kweli kweli?
Mimi nasema michezo yote ilikuwa sawa sawa. Kwa sababu watu wote walikuwa wanataka vikombe. Kwa hiyo hamna tofauti ya fainali ile na fainali hii. Mimi naona iko sawa kwa sababu ukapigwa 2-0 na ukapigwa 2-0. Kwa hiyo naona iko sawa, level yao iko sawa.
Imebalance. Simba kama Singida.
Pengine Singida asiiweze.
Pengine Singida?
Asiiweze. Sababu Singida sikampiga Simba goli 3.
Sikia huko wana.
Sangine Simba asiiweze.
Sawa. Wapi maeneo ya kuongezewa katika kikosi chako cha Young Africans tunapoelekea kwenye msimu ujao? Ni wapi kikosi kiongezeke? Yaani unatamani kwamba hapa nione kwamba kuna kitu kimeongezeka kwenye kikosi changu.
Mimi kwa upeo wangu wa macho kufunga Yanga mtu yote anafunga. Lakini pale kwenye mafuadi pale bado. Yule Ikangalombo yule aende, hatufai.
Ngalombo watu.
Aende hatufai. Kwa sababu kishakaa muda mrefu lakini hajaonyesha chochote. Kwa hiyo aende tu, atafute mtu mwingine aje abandikwe pale, tuangalie naye maisha yake.
Anatajwa Soa pale. Anatajwa Jonathan Sowah, jana alikuwa uwanjani.
Inawezekana aje, inawezekana asije. Umeona? Sisi hatutaki watu majeuri bwana. Sisi watu majeuri hatuwataki kwa sababu kilichomfanya jana mpaka akasirike nini? Si upumbavu tu.
Wewe unataka kumaanisha kwamba hamtaki Jonathan Sowah?
Atakuja kutukosti. Atacheza mpira, atafanya vitu kama vile atatolewa nje kwa kadi nyekundu, sasa timu itapungua. Kwa kuwa hamna ubora.
Eneo jingine ambalo unaona kwamba linahitaji maongezeko ya wachezaji ni hapo.
Mimi kwa pale labda namba 3 aongezwe namba 3
Ongeza namba 3. Ambao ukuta wako unavuja.
Ha?
Ukuta
Hakuna kuvuja, akiumia sasa.
badala yake.
Umeona, akiumia kwa sababu yule mtoto nini sasa hivi hayuko sawa.
Hayupo sawa. Unahitaji uongezewe mtu.
Atafutwe namba 3 mzoefu mwenye namba yake haswa, aje kusaidiana na yule kama aondoke.
Sio kufunga mikoba. Unasikia watani wako huko? Watani wanalia huko, wanamlilia Mangungu, wanalia viongozi wao kwamba wanahujumu timu, wanafanyaje? Jana Ngoma amewaaga, vitu vinakuwa vingi sana.
Unajua, sikiza nikwambie, wale watu hawana akili timamu. Kwa sababu wewe huwezi kumwambia Mangungu. Mangungu kawapeleka fainali, Mangungu kawafikisha pale. Ha? Ligi yote ile yeye alikuwa yuko yani kazidiwa pointi 1. Ina maana mechi zote zile ameshinda. Umeona? Sasa unakuja kumwambia Mangungu kafanya nini? Anacheza namba ngapi? Ni kawaida yetu kuambia viongozi sawa, lakini unamlaumu vipi? Mbona unafanya vizuri huku usemi? Wale hawana nyendo.
Wala
Hawana nyendo. Wale pale walipofikia ndio wamefikia.
ndio mwisho wake.
Waanze tena upya. Waunde timu na waanze tena slogan ya kusema kwamba ubaya ubwela waufute. Ubaya ni ujinga. Umeona? Unamfanyaje ubaya mtu kama wewe si mjinga? Tafuta na wewe uwe sawa. Ubaya ubwela maana yake ni?
Msimu huu amesema wanajenga timu, nataka wajenge timu tena.
Sasa ndio nakwambiaje, wafumue wajenge tena timu.
Wapumue?
Na slogan ya ubaya ubwela wafute.
Waweke slogan gani hiyo?
Watajua wenyewe. Au akisema ubaya ujinga ni sawa.
Ubaya?
Ujinga sasa mimi nitakuoneaje wewe ubaya? Yaani wewe umepata hapo mimi nikasirike? Ubaya ubwela sitakuwa ujinga. Ule sio ubaya ubwela, ule ujinga.
Kwa unawaambiaje mashabiki wanaomlaumu Mangungu mpaka sasa hivi?
Mimi naambia mashabiki wanaomlaumu Mangungu hawana akili vichwani mwao. Mangungu hahusiani na chochote. Hakusajili mchezaji yeye wala hakufanya chochote. Mangungu ndo kasajili wachezaji. Eh? Mangungu hakusajili wachezaji. Sasa unamlaumu Mangungu kafanya nini?
Sasa hapo wakulaumiwa kwenye uongozi wa Simba ni nani?
Eh?
Wakulaumiwa ni nani kama sio
Wanaokwenda kusajili wachezaji wasisajili majina, wasajili wachezaji.
sajili?
Wachezaji wasisajili majina. Hela wanagawana, wananunua majumba, wanafanya kila kitu. Umeona hiyo? Wanakwenda kuchukua watu wabovu afu wanalalamika, wanawalalamikia viongozi. Mnalalamikia viongozi wani?
Mwaka jana amesema kwamba wamesajili vijana.
Vijana wenyewe ndio wale basi, vijana walaunga.
Vijana?
Walaunga wale. Kijana yani alikuwa kijana sasa anaweza kuwa kama vile wale waji vijana sawa, lakini wanakula unga labda.
Jana umesikia Ngoma amewaaga huko.
Wataagwa na wengi pale.
Tagwa?
Na wengi.
Kwa kwamba timu yao inaenda kubomoka kabisa.
Watajijua wenyewe. Sisi hatuna wasiwasi. Sisi tunachomeka chomeka tu kama kawaida yetu. Wao wacha wafumue timu nzima, lakini sisi tunachomeka tu. Ah, wewe chomeka hapa, chomeka hapa. Biashara imeisha.
Mambo mengine yanakuwa yanaendelea.
Moto uko mwaka huu kama uhai upo utauona.
Moto upo?
Mwaka huu kama uhai upo.
Mbona kama mmezamilia kweli kweli kuumiza watu?
Sisi ndio tunavyotaka. Tunataka tupate heshima. Simba hawana adabu. Umeona? Wanapenda sana kuikashifu Yanga. Kwa hiyo ndio kile kilichowakuta.
Yaani ikiwezekana au mnaenda kukutana nao tena.
Tuna mpango wa kukutana naye mwezi wa 8.
Ngao jamii.
Shughuli yake iko pale pale.
Ngao ya jamii.
Ngao si tunayo sisi. Kwa hiyo waje waichukue kama wana uwezo.
Ngao mnao
Tunayo sisi.
Kama wana uwezo unawaita kabisa.
Waje waichukue. Hata tuna wasiwasi nao.
Hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi nao.
Leo bwana paredi linaendelea. Imesemekana kwamba pale Msimbazi linasimama masaa 3.
Watajua wenyewe. Watajua wenyewe.
Masaa 3.
Na serikali itakuwepo kibao imejaa pale kwa sababu wasipige mawe.
Itakuwepo.
Mimi kuwepo kwenye vurugu vurugu kama zile ndugu yangu mimi wasipendagi. Umeona? Na kama nitakuwepo nitakuwepo kwa kule. Kwa mbali nachungulia chungulia.
Chungulia. Sasa usalama utakuwa wa kutosha.
Lakini sasa tatizo kwamba mimi jezi novaa leo hata nikienda pale itakuwa balaa, hata nikijificha. Wanasema yule pale.
Lakini usalama utakuwa wa kutosha.
Usalama wa kutosha. Na hawezi kusimama.
Hawezi kusimama.
Hawezi kusimama.
Sasa nikushukuru sana mzee Chembera.
Haya, asante sana. Wape salamu Simba kwamba ubaya ujinga sio ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubaya ujinga sio ubaya ubwela.
Asante sana.